Maji. Haleluya. Hawezi kufanana na kuku. No, kwa sababu kuku inapiga kelele lakini inazaa yai moja. Na nguruwe inanyamaza lakini inaachilia watoto 24. Sasa lazima uchuzi. Wewe umebeba nini? Kama umebeba yai moja utatupigia tu kelele, lakini hautazaa kitu ambayo kinaweza shangaza mji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani na mtu anakuja kulala kwa madhabahu yetu. Uchi bwana, haogopi Mungu. Na mmekuwa trained vile atalala, kichwa iangalie ingine, mguu iangalie huko. Unapokuja kwa praise and worship vitu haviendi. Hata hujaambia praise and worship cha.
Haleluya. Tukikosa watu kwa mji, revival haiwezi rudi. Na usiignore mtu kama Ezekieli kupatikana katika mji. Mwenye ana uhakika nikienda hawa watu 25 wataacha kanisa la Bwana. Haleluya. Maana ana uwezo, amekuwa kwenye uwanda wa mifupa mikavu, amezungumzia mifupa mikavu mpaka ikapata uhai. Sembuse hawa wachawi hata waondoa. Oh, haleluya. Sitaondoka katika nyumba ya maandalizi, ijapokuwa hali ninayoipitia siyo hali ya kawaida, lakini Ebeneza, angalia mbele yangu, kuna wazee 25 wamekusanyika, wengine Bwana wa mabwana wamekodesha watu kama kina Beletia, watu kama kina Jenesa wamewashika, wanasema kuja mtushauri vile tutakavyoanguza mji huu Ebeneza. Ninasimama kama kuhani kwenye madhabahu haya ya Kalvari nikitangaza ya kwamba Ebeneza hatutahamishwa kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya miungu. Tusaidie Bwana, we love you Jesus. Oh my God. Oh my God. Lord God of mercy. Nasikia ndani yangu niachilie ibada hii, lakini moyo wangu unatamani watu waliokubali maumivu, watu waliokubali kulala njaa, watu ambao wamekubali kutembea bila chochote, lakini wamekuwa waaminifu, leo hii wanabarikiwa. Lord God of mercy, sababu yeye ndiyo baba wetu. Acha achilie ombi la baraka kama kuna mtu ndani.